Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji ambaye unanisikiliza na ambaye umepata fursa ya kuweza kuiona hii video. Muda huu na wakati huu tuko na somo ambalo linahitajika liweze kufahamika sana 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 kwa watu. Na hili somo linahusiana na habari njema za neno la Mungu. Kwa hiyo somo hili linahitajika liweze kufahamika sana. Na somo lenyewe lina mada inayosema ujumbe wa malaika watatu. Wacha tuombe. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya muda na wakati kama huu tunapoenda kwa ajili ya kujifunza somo hili pamoja na watu wako watakaoweza kupata kwa njia ya mtandao. Naomba Mungu wetu upate kuwa pamoja nasi, tufundishe kwa Roho wako ambaye anaweza kutufundisha vyema na hatimaye tukaweze kuelewa sawa sawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Katika Biblia, ndugu msikilizaji na mtazamaji, tumekuwa na somo ambalo linapatikana ndani ya kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 14. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Na hii sura ya 14 kuanzia mstari wa 6, wa 7, wa 8 na wa 9. Hapo tunapata ujumbe unaitwa ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe huu, ndugu mtazamaji, ukiweza kuuelewa kwa namna jinsi ambavyo Biblia ilikuwa imekusudia, kuna uhakika wa wewe asilimia nyingi kuweza kupata kuurithi uzima wa milele, kwa sababu ujumbe huu aliyeutuma ni Mungu mwenyewe na ameutuma kwa ajili ya watu wake katika kipindi cha wakati wa mwisho. Ninaposema ujumbe wa malaika watatu, ninaweza nikaeleweka hivi, ni sawa na barua ya kwanza ambayo imeletwa na malaika, baadaye barua ya pili ambayo imeletwa na malaika, lakini barua ya tatu ambayo ipo na malaika. Ni kusema kwamba ujumbe wa malaika hao watatu ama barua za malaika hao watatu zikiwa na maneno ambayo yanafaa kwa ajili ya kipindi hiki cha mwisho na watu wanapaswa kuyaelewa sana. Ambapo tunapoenda kujifunza haya maneno, ngoja nisisitize ya kwamba hapo ndipo na tunapaswa kuelewa sana. Kwanza kabisa nikianza na maneno ya Yesu alivyoweza kuzungumza kuhusiana na kitabu hiki cha Ufunuo, ile sura ya tatu, sura ya kwanza fungu la 3. Biblia ama kitabu hiki cha Ufunuo kina maneno yanayosema hivi: Ufunuo 1:3, heri asomaye na wayasikiayo maneno ya unabii huu. Hapa kuna heri za watu wa aina mbili. Kwanza, wanaosoma. Yawezekana ukapata bahati ya kusoma, una heri. Lakini pili, yawezekana ukakosa kujua kusoma, lakini unaweza kusikia. Kwa hiyo na kusikia kunaweza kukaja kwa njia kama hii tunayojifunza saa hii. Heri pia anayeweza kusikia. Kwa hiyo hutasema nilikuwa siwezi kusoma. Kama hukuweza kusoma, ulikuwa na uwezo wa kusikiliza. Kama hukuweza kusikia, ulikuwa na uwezo wa kusoma. Heri asomaye na wao wayasikia maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Kwa hiyo pia sio tu kuyasoma ama kuyasikia tu, lakini bado kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Sasa huo uheri ninamwomba Mungu uwe wa kwako msikilizaji, lakini pia uwe wa kwangu, kwa wewe unayesikia na kwa wewe unayesoma mwenyewe. Sasa tunapoenda kuanza mahali ambapo ujumbe huu upo kwenye sura ile ya 14 ya kitabu cha Ufunuo fungu la 6, linaanza kwa kusema hivi: Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Sasa hapa malaika anasema kwamba Yohana anatuambia kwamba huyu malaika alikuwa na injili ya milele. Unaposikia injili ya milele, maana yake ni ile injili ambayo ilihubiriwa tangu Adamu, lakini mpaka wakati ambapo tulionao sasa. Maana yake ni injili isiyobadilika badilika, injili ya milele. Sasa alikuwa na wahubiri wakaao juu ya nchi. Wakaao juu ya nchi ni mimi na wewe na wengine. Sasa na kila taifa, huu ujumbe ulipaswa uende kwa kila taifa na kabila, huu ujumbe unapaswa uende kwa kila kabila na lugha, huu ujumbe unapaswa uende kwa kila lugha na jamaa, huu ujumbe unapaswa uende kwa kila jamaa. Na ndiyo maana ikasema kwamba watu wote kujeni muweze kusikiliza hili somo kwa njia ya simu ama kwa njia ya namna yote ambayo unaweza ukajifunza hapo na ukaelewa. Maana ni ujumbe unaopaswa ueleweke na watu wote, lugha zote, taifa zote, kabila zote na jamaa zote. Ujumbe wenyewe ulikuwa ni nini kwenye huyu malaika wa kwanza? Ujumbe wenyewe ulikuwa ni hivi: akasema kwa sauti kuu. Huyo malaika akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza. Ujumbe ni kumcha Mungu na kumtukuza. Mimi na wewe. Ujumbe wa malaika wa kwanza ni wa wito wa kumcha Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Tunaitwa kumcha Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja. Akasema hivi, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Kumbe ujumbe wa malaika hapa unatuelekeza kumfanyia ibada aliyeweza kufanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Huu ndio ujumbe wa malaika wa kwanza wenye wito wa kumcha Mungu na kumsujudia, yani kumfanyia ibada aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Ikiwa pengine tulikuwa tunaabudu vitu vingine, tulikuwa tunaabudu mahali ambapo kuna vitu ambavyo haviendani na huyu aliyeumba mbingu na nchi. Wito wa malaika ni kumwabudu aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa bila kupoteza muda, huo ni wito wa kwanza, yani ujumbe wa kwanza ama barua ya kwanza ya malaika huyu, wito wa kumcha Mungu na kumtukuza aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Hapo ni kwa kabila zote, lugha zote, jamaa zote na watu wa aina zote. Sasa ujumbe wa malaika wa pili unasema hivi: kisha mwingine, nimesema malaika wapo watatu. Sasa huyu wa pili, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Naomba unisikilize sana msikilizaji wangu kwenye ujumbe huu wa pili pia ambapo tumefika. Naomba unisikilize sana, kwa sababu utakapoelewa hapa ndipo ambapo utaweza kufaa kuingia mbinguni ukiyashika hayo ambayo yamesemwa hapa. Ujumbe unasema kwamba malaika akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli. Malaika huyu ana tangazo la kuanguka kwa Babeli. Sasa unaweza ukajiuliza, ujumbe huu ni wa wakati wa mwisho na malaika anasema umeanguka Babeli, na sasa hivi hatuna mji wowote unaoitwa Babeli, kwa maana mji kama mji, kama vile ambavyo ilikuwa kipindi cha kina Shadrach, Meshach, Danieli na Abednego. Hatuna mji wa namna hiyo sasa. Lakini malaika anasema umeanguka Babeli kwenye kipindi cha mwisho. Hii Babeli inamaanisha nini hapa? Lakini bado anasema hivi, mji ulio mkubwa.
Maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati mkuu wake. Sasa naomba ni kupeleka kwenye kitabu cha Mwanzo upate kuelewa. Unaposikia neno Babeli kwenye kitabu cha Ufunuo lina maana mbili peke yake. Maana ya kwanza, machafuko. Maana ya pili, taasisi za kidini zilizoacha kweli ya Mungu. Kwa nini Babeli maana yake ni machafuko? Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 fungu la 9 nasema hivi: kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana Bwana alichafua lugha ya dunia yote. Kumbe pakitokea machafuko hapo panaitwa Babeli. Kwa hiyo malaika anasema kwamba umeanguka Babeli, akimaanisha machafuko yanafikia mwisho, yaani watu wafundishwe ukweli waweze kutoka mahali ambapo machafuko yalipo, ili mahali ambapo machafuko yalipo, maana ni taasisi za kidini. Wakitoka hapo kwenye mafundisho ya uongo, ndipo mahali ambapo watu wataweza kuiacha Babeli na Babeli itaanguka. Inasema kwamba maana ndio ulioonyesha mataifa yote, kwenye kitabu hicho cha Ufunuo 14:8. Maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ghadhabu ya uasherati wake. Sasa kwa sababu tumesema kwamba Babeli ni machafuko na maana nyingine kwamba ni taasisi za kidini zilizouacha ukweli, malaika hapa alikuwa anakusudia kuzungumzia anguko la taasisi za kidini zilizouacha ukweli. Zinaweza zikaitwa Babeli maana zimefuata machafuko. Na unaposikia mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, maana yake sasa mataifa yamenyweshwa mafundisho ya uongo na hizi za taasisi za kidini zinazoitwa Babeli. Miongoni mwa mafundisho ya uongo ambayo unapaswa sasa uweze kuelewa na unapaswa utakapoelewa uweze kutenda kwa kadri Bwana atakavyokuongoza. Mfano au mvinyo wa kwanza ama fundisho la uongo ambao limekaa ndani ya Babeli, watu wanatakiwa wafundishwe ili waweze kutoka Babeli na Babeli iweze kuanguka. Fundisho la kwanza, ibada ya sanamu kwenye taasisi za kidini ambazo zimewanyosha watu mafundisho ya uongo kuhusiana na habari ya ibada ya sanamu. Sasa kwenye amri ya Mungu, ile amri ya kitabu cha Kutoka, amri ya pili, kitabu cha Kutoka sura ya 20 fungu la 4 nasema hivi: usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Niishie tu hapo. Kauli ya Mungu inasema usijifanyie sanamu. Lakini leo taasisi za kidini ambazo zinaweza kaitwa Babeli, maana yake zilizochafuka, zimegeuza andiko la Mungu la kusema usijifanyie sanamu za kuchonga, zenyewe zikachonga. Yaani Mungu amesema usi, zenyewe zikafanya. Mungu hapa anasema kwamba hata mfano, lakini leo watu wanasema kwamba ati hizo zipo tu kama kuonyesha heshima kwa wale watu ambao walikuwa ni watakatifu, ila hatuziabudu. Sasa wewe ukilisoma hili andiko la Kutoka 20 fungu la 4 linakuruhusu sasa hata kuzifanya tu uwe nazo hizo sanamu. Maana nasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano. Maana yake Mungu amekataa hata mfano, hata kama unaziheshimu tu, hata mfano hautakiwi kuwepo. Hilo ni fundisho namba 1 la uongo ambalo mataifa wamenyweshwa. Mataifa wamenyweshwa. Na kwa sababu makanisa haya ambayo yameingia kwenye mafundisho haya ya uongo yapo dunia nzima, maana yake ni mataifa yote, makanisa haya yapo na mataifa yamenyweshwa fundisho hili la uongo la sanamu, la ibada ya sanamu, na watu wanatetea uongo. Mungu anakataza fundisho hili kuwa halitakiwi kuwepo, sanamu hazitakiwi kuwepo. Hilo ni fundisho la kwanza ambalo tunasema kwamba mvinyo wa kwanza wa ghadhabu ya uasherati wa makanisa haya yaliyoacha kweli. Fundisho la pili ambalo ni mvinyo wa ghadhabu ya uasherati, ama tunaweza kusema kwamba fundisho la uongo, kuomba watu watakatifu waliokufa. Kuomba watu watakatifu waliokufa. Leo kuna sala zinaombwa, tunasema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote. Sasa utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Sasa utakapokuwa umesema utuombee sisi wakosefu, Maria, Maria ni mtakatifu wa kipindi chake, wa zama zake, lakini amekufa. Na kama amekufa, maana yake ni kwamba kwa mujibu wa Biblia hawezi akawa mwombezi wetu kwa Mungu Maria, maana amekufa. Na kwa sababu hiyo tunapata maelezo ya kwamba mwombezi wetu ni mmoja peke yake, Yesu Kristo ndiyo mwombezi mbele ya Baba. Kwenye kitabu cha Waraka wa Yohana sura ile ya 2 fungu la 1 nasema hivi: watoto wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Kumbe mwombezi wetu kwa Mungu ni Yesu Kristo mwenye haki, sio Maria ama mtakatifu mwingine yoyote. Kwa hiyo kuomba watu waliokufa kwa sababu ni watakatifu ni mvinyo wa ghadhabu ya Babeli, yaani ya makanisa yaliyoacha kweli. Ni mafundisho ya uongo ambayo yameingia. Nawe unayesikiliza, ikiwa upo huko, unahitajika kutoka hapo, kwa sababu mafundisho hayo ya uongo malaika anahitaji yaweze kufunuliwa na watu waweze kutoka hapo Babeli. Na kwa mujibu wa kitabu cha Mhubiri, mtu aliyekufa hawezi akasikia chochote kama vile alivyokufa Maria. Kwenye kitabu cha Mhubiri 9:5 anasema hivi: kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Sasa atakuombeaje ikiwa hajui neno lolote? Kwa hiyo kumuomba aliyekufa ni fundisho la ibada ya uongo. Lakini ninataka nikufunulie yote ambayo hapa yatafanya Babeli iweze kuanguka, na wewe ambaye upo humo kwenye makanisa yaliyoacha kweli uweze kutoka na kufata kweli ya neno la Mungu, ukaacha ibada ya sanamu, ukaacha ibada ya kuomba wafu. Lakini fundisho lingine, kusali siku ya Jumapili ama Ijumaa ni kinyume cha amri ya Mungu ya 4 ambayo inatoka katika kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka inasema hivi, Kutoka 20 fungu la 8 inasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Sasa siku ya Sabato ni Jumamosi. Siku ya Sabato ni Jumamosi. Kwa hiyo Mungu anatuagiza tuweze kuikumbuka hiyo. Na niko na Biblia hapa ya habari njema kwa watu wote ambayo ina maelezo kwa chini na imeandikwa kwa ushirikiano wa makanisa. Imeandikwa kwa ushirikiano wa makanisa. Tafsiri hii mpya ya Kiswahili imefanywa kwa ushirikiano wa makanisa ya Kristo, wa Katoliki na wa Protestanti. Kwa hiyo hii ni Biblia ya Wakristo wote, maana imefanywa kwa ushirikiano wa makanisa. Ina neno kwenye sura ile ya inaitwa Habari Njema kwa Watu Wote. Na kwenye maelezo ya chini inafafanua baadhi ya maneno. Nasema Jumapili, neno kwa neno, siku ya kwanza ya juma. Sasa kama Jumapili ni siku ya kwanza ya juma, Sabato utaipata lini?
Ukianza kuhesabu, utahesabu Jumapili, siku ya kwanza ya juma, utahesabu Jumapili 1, Jumatatu 2, Jumanne 3, Jumatano 4, Alhamisi 5, Ijumaa 6, Jumamosi 7. Ndiyo Sabato ambayo watu wanatakiwa waabudu. Lakini bado ukifanya ibada yako Jumapili, no, Ijumaa, kwa mujibu wa Qur'ani Surat al-Baqara aya yake ya 65 ama Qur'ani 2:65 inasema hivi: na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale miongoni mwenu walioasi katika amri ya kuiheshimu Jumamosi, Sabato, tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Kwa hiyo bado Qur'ani inajua siku ya Sabato ni Jumamosi. Biblia inajua siku ya Sabato ni Jumamosi. Kwa hiyo kusali siku ya Jumapili au Ijumaa ni kinyume cha amri ya Mungu inayosema tuazimishe siku ya Sabato. Kwa hiyo ni fundisho la uongo, mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wa makanisa ambayo yameiacha kweli, ambayo ni Babeli, na watu wanatakiwa watoke huko. Fundisho lingine, fundisho kuhusu kutokufa kwa roho. Leo tumekuwa tukisikia makanisa mengi yanafundisha watu ya kwamba ati ukifa mwili tu ndio unaokufa, roho haifi. Hili ni fundisho la uongo wa hatari mno ambalo ni mvinyo, yaani ni ulevi, ni mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wa Babeli ama taasisi za kidini zilizoacha kweli. Hebu tuone kwenye kitabu cha Ezekieli. Ezekieli anasemaje? Roho inakufa ama haifi? Ezekieli 8. Ezekieli ni Ezekieli 18. Ezekieli 18 fungu la 4. Fungu la 4. Nasema hivi: tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana ni mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Sasa hapa Mungu anasema roho itendayo dhambi itakufa. Leo wachungaji wanasema roho haifi kwa sababu wamewanywesha mataifa na waumini wao fundisho la uongo la kutokufa kwa roho. Hilo ni fundisho la uongo, ila kwa mujibu wa neno la Mungu, roho itendayo dhambi itakufa. Pengine unaweza kusema kwamba si ni ile tu itendayo dhambi. Ni hivi, Biblia inatuambia kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya sisi wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Kumbe sisi tumetenda dhambi wote, na lazima roho yote. Na unaposema roho ni mimi vile nilivyo na pumzi yangu, nitakapokufa ni sana kwamba roho yangu imekufa, yani mimi nimekufa. Haina maana kwamba eti roho, kuna roho kitu fulani ambacho kifa chenyewe kinabaki kiwa kinajielewa. Roho itakufa. Wachungaji wanasema roho haifi. Fundisho la uongo la kusema roho haifi. Roho inakufa. Yaani roho ni mtu, mimi. Sasa fundisho lingine ninapoenda kwa haraka haraka. Fundisho kuhusu Krismasi. Fundisho kuhusu Krismasi ni mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wa Babeli, ambao malaika anazungumza mataifa wamenyweshwa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wa Babeli, yani wa taasisi za kidini zilizoacha kweli. Fundisho kuhusu Krismasi ni fundisho ambalo Wakristo wengi wanaazimisha hapo kama siku ya kuzaliwa kwa Yesu, lakini wanaazimisha upagani paga paga, kwa sababu hakuna ushahidi Yesu amezaliwa tarehe 25 ya Disemba. Na kwa sababu hiyo kwenye kitabu cha Luka nitakusomea tu mafungu, utaenda kusoma Luka 1:26. Biblia inatuambia kwamba mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda kwa mwanawali mmoja bikira, kwenda katika mji wa Nazareti. Alipoenda kwenye mji huo kwa ajili ya kumpasha habari Mariamu, ilikuwa ni mwezi wa sita. Sasa ukihesabu toka mwezi wa sita, tuchukulie kwamba Mariamu ndo anapata ujauzito mpaka mwezi wa 12, miezi 9 ya mtoto kuzaliwa haijatimia. Lakini wengine wanasema kwamba kwa sababu sasa Yesu alikuwa ni Ni wa kama muujiza fulani. Kwa hiyo alizaliwa siku zake zilikuwa hazijatimia. Lakini bado Biblia inakataa. Inasema siku zake zilitimia. Kwa kama zilitimia haziwezi kuwa nusu ya miezi 9. Kwenye Luka 2 fungu la 6, fungu la 6 anasema hivi: ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Siku za kuzaa ambayo alikuwa anazaliwa pale ni Yesu zilitimia. Kwa hiyo kutoka mwezi wa 6 haziwezi kutimia mwezi wa 12 tarehe 25. Kwa hiyo hakuna ushahidi wa tarehe 25 kwenye Biblia kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25, ambapo hii tunaiona kuwa ni sikukuu. Hii tunaona kuwa ni sikukuu ya kuachiliwa kwa mfungwa hii tarehe 25. Kitabu cha Yeremia 52:31 anasema, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12. Anza kuchukua sasa point. Mwezi huo huo ambao watu wanaazimisha mwezi wa 12 Disemba hadi kuzaliwa kwa Yesu, na hapa inasema mwezi wa 12 siku ya 25 ambayo ndio tarehe 25. Hivyo Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake alimuinua kichwa chake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani, akasema naye maneno mazuri. Sasa ilikuwa ni sikukuu hiyo ya kumtoa huyu, wakasema naye maneno mazuri, akaweka kiti chake juu ya viti vya wafalme waliokaa pamoja naye huko Babeli. Naye akabadili mavazi yake ya gerezani, kama leo watu wanavyobadilisha mavazi ikifika Krismasi wanavaa mavazi mapya. Akala chakula mbele yake daima siku zote za maisha yake. Ilikuwa ni sikukuu ya kuachiwa mfungwa Yehoyakimu mfalme wa Yuda akiwa Babeli, tarehe 25 ya mwezi wa 12. Hakuna mahali ambapo Biblia inasema kwamba Yesu alizaliwa hapo. Kwa hiyo hili nalo ni fundisho la uongo, yani mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wa Babeli. Fundisho lingine kwa haraka haraka, fundisho kuhusu ubatizo wa maji kidogo ni mvinyo wa uasherati wa Babeli. Maana Yesu alibatizwa kwenye maji mengi na akazamishwa. Na tafsiri ya neno ubatizo, batiza, maana yake zamisha. Leo watu wanabatizwa kwa maji kidogo, ni mvinyo wa ghadhabu ya uasherati, yani ulevi wa Babeli ambao mataifa wamelewa. Lakini pia ulaji wa nyama najisi ni mvinyo wa ghadhabu ya uasherati ambao wachungaji wanasisitiza pengine kuambia waumini wao kutumia chakula ambacho Mungu kakataza, yani chakula cha wanyama najisi, mfano nguruwe. Kwa mfano tunapata fungu kwenye kitabu cha Isaya 66 fungu la 15 anasema hivi: maana Bwana atakuja na moto. Kumbuka hapo anaposema Bwana atakuja na moto ni siku ya mwisho, na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto uwakao, na maonyo yake kwa miali ya moto. Kwa maana Bwana atatenda na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga, nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi, watu wale wanaojitakasa na kujisafisha katika bustani. Nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya watakoma, asema Bwana. Wanaokula nyama ya nguruwe, panya na machukizo na hao watakoma, asema Bwana. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mafundisho ambao leo yapo kwenye taasisi za kidini, na watu wamefundishwa na wameelewa hivyo na wanaendelea kuazimisha hivyo na kuyatumia hayo mafundisho kana kwamba yanatoka kwenye Biblia. Ikiwa miongoni mwa haya tuliyosema mojawapo lipo kwenye mahali unapoabudu, unatakiwa utoke. Na huu ni wito wa Mungu mwenyewe. Kitabu cha Ufunuo 18 fungu la 4 anasema hivi: kisha nikasikia sauti kuu nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, wala msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Tokeni kwake enyi watu wangu. Sauti ya Mungu inaita watu watoke mahali ambapo mafundisho haya ya uongo yanafundishwa. Ikiwa kuna miongoni mwa haya tuliyotaja ni fundisho la uongo ambalo lipo mahali unapoabudu, toka. Ni wito wa kutoka. Sasa tumalizie ujumbe wa mwisho wa malaika huyu wa mwisho. Katika sura ile ya 14 ujumbe wa malaika wa tatu fungu la 9 anasema, na mwingine malaika wa tatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote atakayemsujudia mnyama na sanamu yake, mtu awaye yote atakayemsujudia mnyama na sanamu yake, Na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake na katika mkono wake wa kuume. Sasa sikiliza kidogo hapa, twende pole. Malaika mwingine watatu akafuata akisema, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama. Unaposikia mnyama kwenye kitabu cha Ufunuo inazungumzia taasisi ya Kiroma. Yaani nina tafsiri ya Biblia hii ambayo tumesema ni Biblia ya kujifunzia. Ina neno mnyama, maana yake ninasema mnyama ni yule yule pamoja na vichwa vyake saba. Ni mfano wa himaya ya Waroma na ibada yake ya miungu ya uongo. Kwa hiyo mnyama ni mfano wa himaya ya Waroma, yaani mapapa wanaowanywesha sasa hawa watu mafundisho haya ya uongo. Maana wao ndio wanaoanzisha, wanabadilisha amri za Mungu, wanaweka maneno yao. Sasa kwa sababu Mungu anasema kwamba mtu atakayemsujudia huyo mnyama, maana yake kwamba utakapokubaliana mafundisho ya upapa, maana yake wewe utapokea mvinyo wa ghadhabu ya utapokea mapigo ya Mungu. Lakini pia akasema atakayemsujudia mnyama na sanamu yake. Unaposikia sanamu yake, maana yake ukisikia kuna kitu halisia, lakini kuna sanamu ya hicho kitu. Yaani unaweza kufanya mimi hapa nipo mimi ni kitu halisia. Tuchukulie kwa mfano labda mimi ndo niitwe mnyama, halafu katengeneza sanamu ya mnyama. Maana yake itakuwa ni sanamu inayotokana na mimi labda kwa mfano. Hiyo sanamu itakuwa inafanana na kitu halisia. Kwa hiyo mnyama, kwa sababu tumesema ni Uroma pamoja na mafundisho ya kipapa. Kwa hiyo sanamu yake ni haya madhehebu mengine ya Kiprotestanti yanayokubaliana na mafundisho, yani yanaenda sawa sawa. Ndio maana imekuwa chapa ya huyo mnyama, yani chapa kwa sababu wametoka hapo. Na kuna swali linaulizwa hapa ambalo linawafanya hawa wa Protestanti, yani wa makanisa ya Jumapili wote wawe ni watoto wa Rumi, yani wanakuwa watoto wa huyu mama wa makahaba. Ni kwamba swali linaulizwa kwenye katekisimu ya Kiroma, unayo njia nyingine yote ya kuthibitisha kuwa kanisa lina mamlaka ya kuanzisha siku kuu za amri? Jibu, lisingekuwa na mamlaka ya namna hiyo, lisingeweza kufanya kila ambacho wafuasi wa dini za siku hizi, yani Waprotestanti, wote hukubaliana nalo. Lisingeweza kutia kuadhimishwa kwa Jumapili iliyo siku ya kwanza ya juma badala ya kuadhimishwa kwa Jumamosi iliyo siku ya saba, badiliko lisilokuwa na mamlaka yoyote kimaandiko. Ni hivyo Waprotestanti wote wa Jumapili wanafuata, kwa hiyo ni watoto, ni chapa ya huyu, wao ni chapa. Sasa utakapokuwa umekubaliana nao, wewe upo kwenye madhehebu haya yenye mafundisho haya ambayo tumeyasema, utakuwa umekubaliana kumsujudia huyo mnyama, lakini pamoja na sanamu yao ambao ni makanisa ya Kiprotestanti yaliyouacha ukweli. Na kupokea chapa katika kipaji cha uso. Kupokea chapa sasa, alama yao hawa Uroma na Uprotestanti unaoshika Jumapili, chapa yao ama alama yao ni Jumapili ambayo inaitwa kuwa ni chapa ya hao. Sasa unaweza ukaipokea katika kipaji cha uso. Kipaji cha uso maana yake ni kwamba ukaelewa kwa akili zako zote kwamba hiki ambacho kimefundishwa na madhehebu yako ambayo tumesema ni mambo ya uongo, yaani ukaiamini Jumapili kuwa ndiyo siku ya ibada, maana yake wewe umepokea chapa ya mnyama kupitia ufahamu wa kipaji cha uso wako. Maana hapa ndipo kwenye utambuzi wa jema na baya. Lakini ukipokea kwa mkono wa kuume, maana yake ni kwamba utakuwa unauelewa ukweli, lakini kwa sababu pengine wewe ni mchungaji huko, pengine ni padri, unashindwa kutoka kwa sababu ya tumbo. Maana mkono huu wa kuume ukiipokea kwa mkono wa kuume, maana yake ni mkono unaokufanya unapopata fedha kutoka na mafundisho hayo ya uongo, yani kwenye taasisi za uongo ndio zinakupatia ule. Kwa hiyo unaujua ukweli, lakini unabaki huko. Kwa hiyo ukimsujudia huyo mnyama ukakubaliana na mafundisho yake, Mungu anasema yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, Katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudio huyo mnyama na sanamu yake, na kila ipokeaye chapa ya jina lake. Ukiipokea chapa ya Jumapili kama siku ya ibada, umepokea chapa ya mnyama pamoja na sanamu yake, na wewe utakuwa umepotea na utakuwa umeingia kwenye mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Naomba nizungumze kitu kidogo hapa. Malaika anasema mvinyo wa ghadhabu ya uasherati. Mvinyo maana yake ni ulevi. Kwa kweli katika wakati tulionao, hata watu ukiwasomea haya mafundisho ukawaelekeza kwamba haya hayapatikani kwenye Biblia mahali popote, ibada ya sanamu, kuomba watakatifu waliokufa, kusali siku ya Jumapili, fundisho kuhusu kutokufa kwa roho, fundisho kuhusu Krismasi, fundisho kuhusu ubatizo wa maji kidogo, ulaji wa wanyama najisi, ukiwaambia wakupatie kwenye Biblia hawawezi kuyapata. Lakini bado hata ukiwafundisha namna gani hawawezi kupokea. Shida ni kwamba malaika ameshasema huu ni mvinyo wa ghadhabu ya usherati, maana yake ni ulevi. Kwa hiyo watu wamelewa kweli kweli, usifikiri wamelewa kidogo, wamelewa kweli kweli na hawawezi kuelewa mpaka neema ya Mungu itakapokuwa imeingilia. Wamelewa. Leo nenda kamwambie mtu kwamba Krismasi sio siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Amelewa, hawezi kutoka hapo na ataendelea kuazimisha. Nenda kamwambie kwamba ibada ya sanamu za kuweka sanamu za Yesu, sanamu za Bikira Maria, kwamba ni ibada ya ni mvinyo ama ni ulevi wa Babeli ambao mataifa wamenyoshwa. Hawezi kuelewa kwa sababu amelewa, na amelewa kweli kweli. Kwa hiyo fundisho kuhusiana na kutokufa kwa roho, watu wataendelea kusema ya kwamba mwenzetu amekufa mwili lakini roho imeshaenda kwa Mungu. Wataendelea kufanya hivyo, lakini hawana andiko. Kwa hiyo wamelewa kweli kweli. Ikiwa unatamani kuweza kuokolewa, huu ujumbe wa kwanza wa kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, lazima ukubaliane pia na maneno yake, lakini pia uweze kutoka mahali ambapo anasema kuna mafundisho ya uongo ambapo ni Babeli, kwenye mvinyo, yani ulevi wa mafundisho yote ya uongo. Lakini pia usikubali kupokea chapa ya mnyama kwa kuyapokea mafundisho ya uongo pamoja na kushika Jumapili iliyo na mamlaka ya Kirumi. Sasa jambo la mwisho ambalo nataka nimalizie, kwa sababu somo ni refu, linaweza kuwa ni refu zaidi, lakini natamani nimalizie. Wale watakaookolewa peke yake, watakaookolewa ni wale wanaozishika amri za Mungu. Maana wa Jumapili wote wamekataa amri ya Sabato. Kwa hiyo tayari wamejiondoa wenyewe kwenye mpango wa wokovu, ikiwa wataendelea kubaki huko. Ila kama watakaoelewa watatoka huko, watajipanga kwenye kuokolewa. Hii tunaipata kwenye kitabu cha Ufunuo 14:12, nasema hivi: hapo ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Watakatifu ni wale wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu. Na hapa sio amri tu mbili sijui ngapi, ni amri zote ambazo zimetajwa kwenye kitabu kile cha Kutoka 20. Ukisoma sura hiyo nzima, hao ndio watakatifu. Wewe ukisema ukianza kubagua hii sawa, hii sio sawa, na unaanza kusema zimegongomewa msalabani, unapoteza muda. Kwa hiyo kitu pekee kitakachotuokoa sasa hivi, kuna mfumo wa mafundisho ya watu wengi wanaodai ni walimu wa dini, ni wengi, ni wengi, ni wengi kuliko hujawahi kuona. Lakini huyu anakuja na hili, huyu anakuja na hili. Kitakachokusaidia ndugu yangu unanitazama, salia kwenye neno la Mungu peke yake. Maana hilo neno la Mungu linasema hivi kwenye kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana, Yesu anasema hivi, Yohana 17:17 anasema hivi, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kumbe ili uweze kupona kutokana na mafundisho mengi ya uongo, lazima utakaswe na kweli. Lakini huo ukweli ni neno la Mungu. Vinginevyo kama ukashindwa kulielewa neno la Mungu kuwa ndo kanuni ya mwisho ambayo inafaa kufuatwa na watu wote wanaodai wana dini, ukaanza kutoka kwenye neno la Mungu na kusikiliza mafundisho haya ya Babeli mvinyo, utapotea tu mapema. Maana mafundisho ni mengi, watu wamejaa maneno, ni yapo mengi mdomoni, lakini utakaswe kwa ile kweli. Ninakuombea uweze kutakaswa kwa ile kweli, na neno la Mungu ndio kweli. Kwa hiyo huo ujumbe wa malaika watatu uelewe kwa mtizamo huo. Kama pengine utakuwa na swali Utaweza kuuliza swali hapo, utaweka comment yako, kwa sababu somo hili lipo la mtandaoni namna hii. Mungu awabariki. Na tunapohitimisha, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uwezo wako na rehema zako ambazo umezitenda kwa ajili ya somo hili. Wafundishe watoto wako wapate kulielewa kwa jina la Yesu. Amina.